Nicole, leo nimepata taarifa za ajabu sana mke wangu. Hivi unakumbuka Ruthi alivyokuwa amepotea? Unajua alikuwepo wapi? Yaani mama Ruthi ni mtu wa ajabu sana. Sikutegemea kama angeweza kumfanyia mtoto kitendo kama kile. Yaani nimepata mshangao. Na mimi nilikuwepo niko hapa na sikujua chochote kinachoendelea. Eh? Kweli kabisa. Mwanamke unaenda kumweka mtoto wako wa kumzaa gerezani? Maana yake ni nini? Amekaa na watu wa aina gani, wahalifu wa aina gani?
Lakini Chris, hizo sio taarifa za ajabu. Mimi naona kama walimweka gerezani na ikaweza kumsaidia, hakuna tatizo. Ubaya ni kwamba wangemweka gerezani alafu isingemsaidia, labda angekuja huko kaadapti tabia za gerezani, kweli tungeweza kusema. Lakini kule kumekuwa kama ni fundisho. Huoni kwamba alikuwa anajitahidi kumsaidia mtoto wake? Ruthi yuko wapi sasa hivi? Si amekubali amerudi chuo? Tena nasikia huko anaendelea tu vizuri. Eh? Chris, na wewe wakati mwingine uwe unamshukuru yule mwanamke kwa anachokifanya.
Lakini sio gerezani. Wewe gerezani unapajua vizuri. Kwa muda wote huo tuliomtafuta kweli akawekwa gerezani? Hapana, hii sio sawa kabisa. Tungeweza kumtafutia adhabu nyingine na kumpatia, lakini sio adhabu ya gereza. Gerezani kule kumekaa ovyo, kuna mambo ya ajabu, kuna vitu visivyoeleweka. Ukamweke mtoto gerezani? Ah, Ruthi wangu aliteseka sana. Eh? Nicole, yaani hata wewe unaafiki hili swala?
Hivi Chris, nikuulize, mpaka sasa hivi labda ungekuwa umechukua taratibu gani za kuweza kumsaidia yule mtoto kama sio jitihada za mama yake? Mimi nakwambia tena, yule mwanamke ni mwenye nguvu, kwa sababu mimi hata nisingefikiria alichofikiria, lakini yeye ni mama shujaa. Unafikiri alipenda kumpeleka mtoto wake gerezani? Ni mama gani anapenda kufanya hivyo? Lakini alimpeleka pale ili aweze kubadilika. Mume wangu, unatakiwa ufurahie matunda ya yule mwanamke na sio kukaa hapa na kulalamika. Hawa watoto wakati mwingine wanatakiwa wajifunze katika mazingira magumu. Bosi, ukinihitaji niko ofisini na kuona kabisa hali yako sio nzuri, na ninajua mkurugenzi mkuu wa hii kampuni ambaye ni mwanzilishi Joseph, baba yako, ni mgonjwa. Ukihitaji usaidizi wangu wowote, naomba niambie, ama ukiwa unataka kitu chochote kile niambie, nitakusaidia bosi wangu, kwa sababu naona ni mtu ambaye umejawa leo na mawazo sana, haujaja kawaida kama wakati mwingine, na nakuelewa. Ndio maana niko hapa bosi. Lakini pia ningependa kufahamu kama tayari umeshakunywa chai. Asante sana Helen, nakushukuru. Na kwa kweli umekuwa msaada mkubwa. Naona namna gani ambavyo kampuni inavyoenda. Unajua, nilikuwa naogopa kuachia kampuni yenye majukumu mengi kama Joseph Enterprise, lakini naona ni namna gani ambavyo mmesaidiana na kazi zinaenda vizuri. Huo ni msaada mkubwa kwangu. Nimekuja tu kupitia baadhi ya vitu niweze kuangalia kampuni na uelekeo gani, na kuna vitu ambavyo Marco aliniambia niweze kuvishughulikia, ndio maana niko hapa. Nikihitaji usaidizi wowote, usijali basi nitakuambia. Sawa bosi, hakuna tatizo. Mimi nilitaka kujua tu kama uko comfortable, na kama upo basi wacha mimi niende nikaendelee na kazi. Na kiukweli bosi, tumefurahi tena kukuona. Unajua tulikumisi na tulikuwa tunakufikiria kila wakati, kwa sababu unapokuwa hapa mambo yanazidi kusonga mbele, tofauti na ukiwa haupo. Najua ndio umemwachia boss Marco, lakini unajua wewe management yako ni ya tofauti kidogo. Nashukuru kwa hilo Helen, lakini najua mnasema hivyo kwa sababu mwaka huu hamjapata kuongezewa mshahara. Ngoja nikwambie, inabidi nipitie marejesho yote na kila kitu ambacho kinatendeka katika kampuni, niangalie kama nitakuwepo kwenye position ya kuweza kuongeza mshahara ama hata kidogo ama la, alafu nitakupatia taarifa. Kwa hiyo nawashukuru kwa kutuvumilia na nashukuru kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, ijapokuwa mnachokisubiria bado kilikuwa hamjakipata. Mamkubwa, sijui kwa nini hukumficha Zubeda. Kuja kwa Zubeda kumekuwa anguko langu. Mamkubwa,
Hivi unajua mimi naweza nikafukuzwa pale kwa Daudi muda na wakati wowote? Mamkubwa, nikwambie tu ukweli, jambo usilolijua. Mimi sio mtoto wa Daudi kabisa. Nadhani Zubeda anaweza akawa mtoto wa Daudi, na kwa jinsi nilivyoishi pale, sijui kama wanaweza kukubali mimi niendelee kukaa pale, kwa sababu yule mwanamke anaonekana kabisa hanitaki, anatamani niondoke hata mpaka hata leo hii. Ina maana hata kama Zubeda ni mtoto wa Daudi, lakini wewe huoni sehemu alipokuwepo, ni angalau sasa umemjua ndugu yako ni yupi, kwa sababu huwezi kukaa huku ndugu yako akakaa kule na uelewi hata anaendeleaje. Paula, mimi nadhani kama yule baba atagundua kati yenu mmojawapo ni mtoto wake, nadhani bado atawajali tu wote, kwa sababu nyinyi ni ndugu. Hivi mamkubwa, unamjua huyo baba unayemzungumzia? Baba ana roho mbaya yule, sijapata kuona. Ana pesa lakini ni kama hana chochote. Ni mtu ambaye kwanza ni mbinafsi, sijapata kuona. Alafu useme mamkubwa aje atuhudumie sisi? Sioni akifanya hivyo. Ninachokiona ni mimi kufukuzwa. Na mamkubwa, ninavyowajua watoto wako, hakuna hata mmoja anayenikubali niweze kukaa naye. Sijui nitakwenda wapi mamkubwa, sijui, sielewi. Maisha yangu ni magumu kwa kweli. Wewe ndo uliyechangia maisha yangu kuwa hivi. Paula, unawezaje kusema kwamba mimi ndo niliyechangia? Unawezaje kusema hayo wakati mimi nilichokuwa nataka ni Zubeda aweze kutambulika na familia yake? Kuna leo na kesho, nimeanguka na sipo. Mimi ndo nilikuwa najua kuhusiana na huyo mtoto, na mimi ndiye niliyemtoa huyo mtoto hospitalini. Kwa hiyo nikwambie tu, mimi sitoruhusu kabisa damu yetu iweze kupotea. Paula, najua Zubeda akiweza kufanikiwa kuwa mtoto ule baba atakusaidia. Naamini na wewe umekuwa ukiishi na yeye vizuri. Hivi mamkubwa, sijui kama hata unanisikiliza. Nimekuwa naishi wapi na yeye vizuri mamkubwa? Mamkubwa, mimi na Zubeda ni kama paka na panya, nikwambie tu. Wala sioni kwamba eti akiwa mtoto ule baba kuna chochote mimi nitakachokipata. Hakuna mamkubwa, na ndio maana niko hapa. Ina maana we mtoto, tukikuita nyumbani siku hizi ndo huwezi kuja? Yaani upo bize kiasi kwamba hata huwezi kuja nyumbani kwa wazazi wako ukajua wana matatizo gani. Unajua dharau zako wewe zitakuponza, kwa sababu kila wakati unatuona kama vile ni watu ambao ni maskini. Tunaomba. Helen, hebu wakati mwingine unapoitwa uwe msikivu na uje usikilize wazazi wako wanakuitia nini. Sisi ni wazazi wako, sio watoto wadogo kwamba tukuite tukupotezee muda wako. Hivi mama, huwezi kuja mahali kwa upole? Huwezi ukaja mahali kwamba nimekuja kumsalimia binti yangu? Kwani mama, mimi ni mtoto wa nani? Kwa sababu the way ambavyo unavyo ni treat ni kama mimi ni mtoto wa jirani, ama ulikabidhiwa tu uweze kunilea. Mama, kama umeniona sijaja nyumbani, maana yake nilipiga simu nyumbani na baba ndiye aliyeipokea simu hiyo. Nilimuuliza baba, naweza kusubiri kidogo kabla sijaja? Akaniambia, mwanangu, hakuna tatizo, mama yako anataka tu kukusumbua. Ulitaka niendelee kufanyeje? Yaani huyu baba yako sijui ana kimbelembele cha namna gani jamani, eh? Hajajua mimi nakuitia kitu gani. Anakwambia hakuna shida yoyote, na wewe unaamini kwamba hakuna shida yoyote, wakati unajua baba yako namna alivyo, anaweza kuvumilia shida yoyote na asiweze kumwambia mtu yoyote. We mtoto utakuja kupata laana wewe. Baba yako ameshachoka na wewe, anaona kwamba akikwambia chochote ni kama anakusumbua na haupendezwi nacho, lakini hata kama unampa, lakini kishingo upande. Eh? We mtoto wewe, jali wazazi wako wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye utakaye mpata hapa kama mzazi zaidi ya mimi na baba yako. Mama, sijui hapa kosa langu ni lipi. Bado niko njia panda. Ni kitu gani ambacho sijawajali? Ninajitahidi kila mwisho wa mwezi mnapokea fungu la kula. Ninajitahidi nyinyi ni wazima, nimewakatia bima ya afya. Nimejitahidi nyumba mnayoishi nimeiweka vizuri ili muweze kuishi comfortable.
Bado siwajali mama yangu? Ni kitu gani ambacho mimi sijali? Ama unataka hivyo vikoba unavyoingia kila kikoba, wakati unajua kabisa hauna pesa ya kuweza kuingiza katika hivyo vikoba, ndo ambavyo vinavyoonyesha kwamba mimi sijali familia yangu. Mama, vikoba unavyoingia wewe, hata mimi sijawahi kuingia kwenye vikoba hivyo, na bado unataka mimi niweze kuvilipia vikoba vyote? Kuwa na huruma basi mama.
Mwanangu, habari za nyumbani vipi? Mnaendeleaje wewe na mwenzako? Sijakuona kwa muda mrefu.
Salama kabisa mama, kwa kweli mimi naendelea vizuri. Tatizo ni mwenzangu, anaonekana kuwa na wasiwasi, na wakati mwingine hata usingizi hapati wa kutosha. Ni kwa sababu amekuwa akimwaza mtoto wake, na anasema kwamba Cindy mwanao amemnyima kuweza kumwangalia mtoto wake. Kwa kweli anateseka sana, hasa usiku. Wakati mwingine anaamka hata usiku wa manane na kukaa na kuanza kulia. Unajua mwanaume anapolia maana yake uchungu anaosikia ni mkubwa sana.
Naelewa mwanangu, naelewa kabisa anayopitia Ukago. Naomba uweze kuzungumza naye. Anavolia hivyo anamfanya mtoto hata huku nako mtoto aweze kukaa vizuri. Mtoto anakuwa analia kila wakati, ni kutokana na uchungu aliokuwa nao. Naomba Ukago aweze kumsamehe Cindy na mwambie naelewa kwamba yule mtoto ni wa kwake. Kungekuwa kuna kitu ambacho ningeweza kukifanya ningekifanya, lakini hebu tumwangalie Cindy mpaka mwisho wake utakapofikia.
Unajua mama, mimi ninachokiona ni kwamba Cindy anakuwa mbinafsi, hamtendei vyema Ukago, hata kama Ukago amefanya vitu gani. Lakini mama, Ukago amejitoa kwa kile ambacho alichokuwa nacho kuweza kumtunza katika ujauzito, na pia alikuwepo hospitali pindi mtoto wake anapojifungua. Ni nini tena ambacho Cindy anachokitaka? Kama ni maisha ya Ukago, mimi tayari nimeshaingia katika maisha ya Ukago. Najua nafanya haya kwa sababu mimi sina kichefuchefu, sina mimba wala mtoto na Ukago. Lakini akumbuke kwamba mimi Ukago nampenda, ni mpenzi wangu.
Nakuelewa Raki, yote hayo unayoyasema, lakini Cindy aliwahi kuwa rafiki yako. Wewe unamjua, akishasema jambo lake, namna ambavyo anavyolibeba jambo lake. Lakini nikwambie tu, wewe hata usijali. Nikwambie, nenda tu vizuri, na mimi naamini Cindy atamsamea Ukago kwa kweli.
Tuna majanga mwenzangu. Mama kanipigia simu, kumbe Paula sio mtoto wa ule mzee na hana chochote ambacho yule mzee ambacho amempatia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tujiandae kuweza kumpokea Paula na sio yule mwingine tena. Yule mwingine kumbe ndo mtoto wa yule mzee Daudi na sio Paula. Unaona mwenzako alivyokuwa na jeuri eh? Ameshindwa kula na kipofu. Sasa kama ameshindwa kula na kipofu, maana yake ni nini? Atarudi hapa na ni nini kitakachoendelea eh? Hivi unayaona kweli hayo majanga? Hayo majanga mimi yananihusu? Nilishakwambia wewe Linda, mimi silei mtu mzima. Paula ni mtu mzima, anaweza kutafuta njia zake zozote akaenda nazo. Lakini mimi habari za kuniambia eti tuna majanga, majanga gani? Alienda kujitafutia mwenyewe. Muda wote huo aliokaa pale kwa Daudi alishindwa kumdanganya danganya akapata hata mtaji. Sasa hivi aanze kuja kurudi kuja kunisumbua mimi, mtu mzima yule? Akatafute mume aolewe, mkubwa yule eti.
Sasa kwani Paula ni ndugu yake nani? Si ndugu yetu sote? Na Paula ndo ambaye tumekaa hapa tumekuwa tukimjua, tofauti na huyo. Hata huyo nani huyo nani, mimi hata sijui, Zubeda huyo amekuja baadaye, lakini Paula tumekaa naye hapa, amekuwa tunamuona. Leo hii amepata changamoto, wewe utamwacha ndugu yako? Unajua wewe Adela, wewe unajitia tu roho ngumu, lakini baadaye mwisho wa siku ni lazima uweze kuhusika kwa namna moja ama nyingine. Tulivyogundua Paula na baba yake, kidogo tulikuwa na furaha. Sasa kumbe mtihani ni ule ule.
Huyo Paula hana miaka 12 mpaka nianze kukaa na kuanza kumwazia. Paula ni mtu mzima, tena mtu mzima tu, anaweza kuamua chochote anachokitaka katika maisha yake. Nianze kukaa chini, naanza kuwaza, naanza kufikiria, naanza kujiuliza ya Paula.
Wakati ya kwangu mimi Adela yenyewe yanaenda kombo. Eh? Unataka kichwa changu kipasuke kwa mawazo ya watu? Hapana, kila mtu atabeba msalaba wake. Hapa kwangu Paula akanyagi, ataishia huko kwa mamake mkubwa ili muweze kumsaidia na dada yake mkubwa.